Naomba wanahabari mjue, mama huyu ameamua kujitoa kwa mapenzi makubwa kumlea. Angalia, amemuokota, kaamua kumwogesha, kaenda kampeleka saluni, alafu kaamua kampikia chakula na nguo, katoa nguo zake kuamua kumpa huyu ambaye hamjui alikotoka. Ni upendo wa aina yake ambao haijawahi kutokea. Na mimi nafikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa mkoa wa hapa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mheshimiwa Tobias Andengenye, kwamba yuko mama ana upendo mkubwa. Sasa kwa niaba yao wote wale, mimi nakukabidhi 75,000 ziwe kama sehemu ya kumlelea huyu. Naomba upokee. Haya, Mungu akubariki. Amina.
Mimi kwa jina naitwa Hawa Rulani. Huyu mwanamke alikuwa anakaa sokoni hapo msikitini. Siku ya Jumanne nilipoenda nikamkuta yule mama amejipaka matope. Baba kaniangalia, alikuwa hali mbaya. Aliponiangalia nikasema hivi, nikununulie chakula, akapiga makofi. Nikamnunulia maandazi na chai. Basi nilikuwa nauza vitunguu. Halafu akaja pale akakaa hapo hapo, akasema hivi, nasikia njaa, nataka ugali. Basi nikachukua vitunguu tukaenda nyumbani, tukasonga ugali tukala. Alipokula nikamuuliza, tafute maji uoge, akapiga tena makofi. Nikachemsha maji, ndoo ya kwanza, ndoo ya pili. Na mimi unajua mtu ambaye hali yake sio nzuri. Basi nikamwogesha, nikampaka mafuta, nikampa nguo, nikamleta hapa kwa kinyozi. Basi akamsafisha. Basi kaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani usiku tena tukapika chakula tukala. Tulipomaliza kula hakurudia tena kutoka hapo nyumbani kwangu. Nikaenda kwa mwenyekiti nikamhadisia, akamuuliza jina lake, akamwambia wewe unatoka wapi? Akasema hivi, mara nasema Kasulu, mara nasema vijiji vya Kasulu. Na mimi huko Kasulu wala sipajui hivyo vijiji wala sivijui. Kwa hiyo nimekaa naye na huyu mama wala hana tatizo, wala hapigi watoto wangu, wala hachukui kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Mwenye wao watu ambao wanatoka Kasulu jamani, watangaze huyu mama waje wamchukue. Ya kwangu ni